Bana, leo ndo siku ambayo tunampumzisha rafiki yetu mpendwa Dida ambaye alifariki siku ya jana tarehe 4 mwezi wa 10 kwenye mida ya saa 2 hivi. Taarifa hizi zilianza kusambaa kwenye mitandao kwamba Dida amefariki, na kiukweli kabisa ilikuwa ni ngumu sana kupokea taarifa hizi kwa sababu hatukusikia kama Dida anaumwa na mambo kama hayo, ila jana tumesikia kwamba Dida alikuwa amelazwa na amefariki dunia. Sasa mawazo pamoja na hofu kubwa sana ya Watanzania moja kwa moja ikawa kwa mtoto wa Dida ambaye anaitwa Samira. Unajua leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Samira, hata akaunti ya Instagram ya Dida, utaona namna ambavyo Dida pamoja na Samira walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Inasemekana kwamba Dida alibahatika mtoto mmoja tu ambaye ndo Samira, na Dida amefariki akiwa na miaka 42 hivi, na moja kwa moja watu wengi wanasema jamani, Dida mtoto huyu ataishije, Samira ataishije baada ya kumpoteza mama yake? Na unajua kabisa kwamba ni watu ambao walikuwa wameshibana sana na vitu kama hivyo. Na inasemekana kwamba mwaka jana pia bibi wa Samira alikuwa amefariki dunia, alifariki dunia of course, na ni watu ambao pia walikuwa wameshibana sana. Hivyo Samira sasa hivi ni mtu ambaye anapitia kipindi kigumu sana. Mwaka jana amempoteza bibi na this time amempoteza mama. Sasa watu wengi wanasema mtoto huyu ataangaliwa na nani jamani? Mtoto huyu alikuwa ni mtu wa karibu sana na Dida. Sasa leo hii kuna hii hapa video, na hii hapa ni video ya mwisho kabisa Samira kuonekana na Dida wakiwa kwa pamoja, na kila mmoja anasema jamani, inaonekana kabisa kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Na hata Dida alikuwa akisafiri sehemu mbalimbali, moja kwa moja alikuwa anamchukua mtoto wake anaenda naye kule na vitu kama hivyo. Sasa hii hapa video utaona Samira na Dida hapa, kuna maneno ambayo Samira alikuwa anaongea hapa na Dida anamwambia mtoto wake kwamba wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo kipenzi changu, wewe ni mwanangu na vitu kama hivyo. Kikweli ukisikiliza maneno haya utapata uchungu zaidi, na watu wengi tunazidi kumwombea Samira aweze kuwa na moyo mkubwa sana, kwa sababu hili jambo ambalo anapitia ni jambo zito kweli kweli. Na hii hapa video ilikuwa ni kama ujumbe wa mwisho kabisa ambao Dida anamwambia mtoto wake kwamba wewe ni rafiki yangu, wewe ni mtoto wangu na ninakupenda sana mwanangu. Haya ni maneno ambayo Dida alikuwa anaongea, na pengine hakujua labda baada ya muda mchache tu atakuwa amefariki dunia. Bana, hili ni jambo ambalo limeleta huzuni, na kiukweli kabisa msiba huu umeleta huzuni kubwa sana Tanzania, kwa sababu Dida ameanza kusikilizwa hapa Tanzania kuanzia miaka 2000 pale, 2002, 2003 pale, na ni moja kati ya malegend kabisa hapa Tanzania, na leo hii tunasikia kwamba Dida hayupo tena. Huu msiba si wa Samira peke yake, ni msiba wa Tanzania, ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameguswa na msiba huu hapa. Nikushukuru sana. Hapo chini andika comment kuhusiana na jambo hili ambalo Dida na mwanae kwa mara ya mwisho kabisa wamesikika wakiongea. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.